Nadhani kwanza tuingie kwenye swali la ndugu yetu, shekhe wetu, wakili wetu Shekhe Ibrahim Uthman Lithome.
Lithome.
Swali lake ambalo amezungumzia alghayatu tubariru lwasila. Bismillah rahman rahim. Kwanza mimi kwa itikadi yangu, kila mtu na kuelewa kwake, lakini mimi kwa itikadi yangu siamini kwamba kuna nchi kama vile tunavyoimbiwa, kuna nyimbo twaimbiwa kila siku kwamba kuna nchi ina demokrasia. Mimi siamini, kwa sababu kama sisi wanatuita adualu namia, nchi zinazoendelea, tunaambiwa hatuna demokrasia kweli, kwa sababu wengi wa viongozi wa nchi zinazoendelea ni watu wamebeba bendera ya udikteta. Ile debe ya kupiga kura ni chapa ya kudanganya watu. Sisemi ni hapa kwetu, lakini nasema nchi nyingi. Lakini hata hizo ambazo zadai zimeendelea, hata hizo nchi ambazo waimba kwamba wamebeba bendera ya demokrasia ni warongo. Demokrasia kweli ni ile ambayo wacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambapo katika vita vya Uhudi, kama sijakosea, ilikuwa uamuzi wake maswahaba asitoke na maswahaba kwenda Uhudi. Ni Uhudi au ni Badri? Ni Uhudi. Lakini maswahaba walipomwambia ya Rasulullah, ukhruj bina, Mtume aliingia ndani akatoka shavaa uniform ya kwenda. Hiyo ndiyo demokrasia. Lakini tuje huku wale ambao wanadai kwamba wana demokrasia, mimi nasema ni urongo, kidhbun wa atahaddahum. Hivi vita vinavyoendelea Gaza, Baraza Umoja wa Mataifa umepiga kura zaidi ya nchi 140 kwamba kuwe kule watu wa ceasefire, wasimamishe vita. Vita vimesimamishwa, yule aendelea kuua watu, aendelea kufunga. Wacha kuua watu, amefunga mipaka yote, hakuna chakula, hakuna maji, hakuna madawa. Demokrasia iko wapi? Baraza la Usalama ambao memba wake takriban 15, zaidi ya 13 wamepiga kura kuceasefire. Mtu mmoja tu Marekani ametumia kura ya turufu. Demokrasia iko wapi? Hakuna demokrasia, ni kudanganyana. Tukisema demokrasia, demokrasia iko katika Uislamu. Wapo baadhi ya viongozi wa Kiislamu kwa sababu ya majina ya Uislamu, wana majina ya Kiislamu, aitwa Ali, aitwa Uthmani, aitwa Ibrahimu, aitwa Saidi, hayo, lakini ndio wanaochafua jina la Uislamu. Lakini tukienda katika krimu ya Uislamu, tumwache Mtume Muhammad, twende kwa maswahaba Saidina Abubakar Siddiq, ile hutuba yake ya dakika zisizofika 10 baada ya kutawalishwa kwamba ni khalifatu Rasulillahi, Mtume bado hajazikwa. Saidina Abubakar anapanda mimbari ile alikuwa akipanda Muhammad Rasulullahi, anawaambia maswahaba, fa in ahsantu faainuni wa in asatu faqawimuni. Mukawama ndio hiyo kwamba alekezwe, kama ni kwa maandamano, kama si kwa maandamano, lakini alekezwe, ambiwe Abubakar ibn Abi Quhafa, njia ya sawa ni hii. Huyo ni khalifatu Rasulillahi, khalifatuhu al-awwal. Twende kwa Saidina Umar ibn al-Khattab. Yasemekana kuna siku Alikutana na bwana mmoja, yeye alikuwa yozungumza na akauliza maswahaba wengine, wasema amemuuliza bwana mmoja akiitwa Muhammad bin Maslama, wanionaje mimi? Huyu wote ni maswahaba, amwambia wenda vizuri, na kama utaenda njia mbaya, wengine wasema yule bwana alimwambia tutakunyoosha na huu upanga, amwambia Saidina Umar. Na Saidina Umar hakumtumia CID wala special branch wala nisi wala nini, wakamwaresti apelekwe Kamiti au Shimo la Tewa maximum prison, au hakupelekwa Naivasha. Saidina Umar alisema alhamdulillahi, nashukuru kwamba katika raia wangu kuna mtu ambaye akiniona nenda jongo yuko tayari kuninyoosha. Hiyo ndiyo demokrasi. Sasa tukija katika swali la Sheikh Ibrahim kwamba mwenye man raa minkum munkaran, sio falyughayyirhu biyadihi au bilisanihi wadhalika adhafu limani.
Naam.
Hii hadithi huenda saa ingine watu tukaielewa ndivyo sivyo. Hapa nafikiri imamu wetu wa Masjidu Rahma Biafra hapa Nairobi, Sheikh Awad alituanzia na aya ya iko katika Qur'ani, Mola akimkhutubu mtume wake, na yule anayehutubiwa anayepawa aya hiyo ya kwenda kuonana na kuzungumza na Firaun ni Musa. Musa ni nabiyun mursalun. Musa licha kuwa ni mtumi, Musa ni katika wale mitumi watano watukufu zaidi, nafikiri waitwa ulul azmi. Mmoja ni Musa, lakini Mola hakumwambia aende akapambane na Firauni. Na hakuna katika munkari, si kwamba aliyoyafanya Firauni hivi sasa hayafanyiki, kwafanyika zaidi ya yale aliyoyafanya Firauni, kwafanyika zaidi ya yale aliyokuwa akiyafanya Firauni. Wako watu ambao wana imani kwamba wao ni Mungu. Firauni aliwaambia watu wa Misri, ana rabbukum al-a'la, ni Misri tu. Lakini hivi sasa sisi ni bilisani alhal, Amerika atuambia kwamba yeye ndio Rabbul A'la, dunia nzima iwe chini ya saitara yake. Lakini pamoja na hayo, Mola alimwambia Musa yeye na Harun, faqula lahu qawlan layina, ule munkari unaofanyika muende mukauzungumze kwa kauli laini, kwa kauli laini. La'allahu, ametufasiria mzee wetu shekhe wetu hapo Abu Muhammad, kwa nini Mola ametumia harfu taraji, na Mola ajua kwamba Firauni habadiliki, lakini ni ile Waswahili wasema kujaza kikapu, yani amnyima hata maswali ya kwenda kujitetea siku ya Kiyama, kwa sababu siku ya Kiyama kila mtu atapawa karatasi yake, ikra kitabak kafaa binafsika alyauma alaika hasiba. Wewe mwenyewe karatasi yako ni hii, wewe mwenyewe jihisabu mwenyewe, uliiba hukuiba. Tumekuandikia hapa kwamba wewe ulikuwa waziri wa energy na ukaiba 7.8 billion za Wakenya. Karatasi ni hii, jitetee. Sasa Firauni akienda kupawa karatasi yake asije kujitetea kama alivyosema Abu Muhammad kwamba mmemtumia kijana fedhuli akanifidhulikia. Mwenyezi Mungu akayaziba hayo, faqula lahu qawlan layina. Sasa yale yatakayotokea yatatokea, lakini watu wakienda pale wazungumze kwa mazungumzo yaliyokuwa laini, hata kama ni munkar kama ule uliofanyika na Firauni, kama ule uliofanyika na Hitler, Kama ule ambao wafanyika hivi sasa na Marekani na Hitler wa Israel Netanyahu. Sijui kama nimeajibu maswali yote mawili na Abu Muhammad.
Shekhe, kidogo nichangia.